Kwa nini Mungu anakutia moyo? Ni kwa sababu vita iliyoko hapo mbele bado ni kubwa. Hallelujah. Sasa kitakachokupa kushinda ni kuwa na ufahamu. Kuna saa watu watakuita majina mabaya. Kuna saa watu watataka kukudhalilisha kwa kukuchukulia poa. Mungu anasema 2026 usiruhusu mtu yote akakuchukulia poa. Na mtu wa kwanza ni wewe. Usiruhusu ukajichukulia poa. Endelea kujiona pale juu hata kama hujafika. Endelea kujiona katika sifa yako hata kama unadharauliwa. Hatatokea mtu akuheshimu mpaka wewe uanze kujiheshimu. Hakitatokea kitu mpaka ukitengeneze ndani ya moyo wako. Haleluya. Eka hichi akilini mwako. Mstari wa pili. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kuna saa ya kupita kwenye maji. Daudi alisema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kitakachonifanya nisiogope mabaya sio kwa sababu utaniokoa, sio kwa sababu utanizuia. Sitaogopa mabaya kwa maana wewe upo pamoja nami. Kwa Mungu anasema kuna saa utapita, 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 utapitishwa, lakini usiogope kwa maana atakuwa pamoja na wewe, na akiwa pamoja na wewe hatakuacha uangamie. Mkono wake utakushika, utakuongoza, utafika ng'ambo salama. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na yote niliyoongea, haina maana ya kwamba hatutapita kwenye magumu, lakini kinachotutia moyo, hatutapita peke yetu, tutapita na yeye, na tukipita na yeye atatubeba, atatubeba kwa mkono wake. Haleluya. Na katikati ya miali ya moto anasema haitakuunguza. Kuna saa utapita mahali panawasha, panawaka, panachoma kama moto, lakini Mungu anasema hutaungua. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto walipiga story, na wewe nakwambia 2026 hata ukipita katikati ya moto utakuwa ukicheka, utakuwa ukichekelea, maana maandiko yanasema mfalme alisema tumetupa watatu, ninaona wanne. Yuko mtu wanne atakayejumuika na wewe kuhakikisha ya kwamba haukwami. Haleluya. Haleluya. Jeshi ya malaika wanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto wako. Praise. Wanapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.